Umoja wa vijana wa CCM tawi la chuo cha Mtakatifu Joseph Mbezi leo Januari 14 wametembelea na kukagua maendeleo ya mradi wa ujenzi wa shule ya wasichana mkoa wa Dar es Salaam unaoendelea katika eneo la Kwembe wilaya ya Ubungo. Mradi huu wenye thamani ya bilioni 3 unajumuisha miundombinu kama jengo la utawala, bwalo la chakula, madarasa 12, maabara 4, nyumba za walimu 3 na mabweni 5.
Tunashukuru sana kwa maelezo mazuri. Sisi tumefurahi na tunashukuru kwa ushirikiano kutoka kwa kampuni yenu ya Bandiko.
Ndio. Sawa.
Tunawapongeza na tunaombea muendelee kupata miradi mingi zaidi ya serikali ili mkatekeleze kwa ubora namna hii.
Asante.
Nina uhakika kwamba kama sehemu ilihitaji mifuko 20 ilitumika 20.
Ni kweli.
Kama sehemu ilihitajika mifuko 30, naamini Bandiko mlipiga 30, si ndio?
Ndio.
Basi kwa hilo mimi nikupongeze na nikuhitaji tu kwamba muendelee kuwa na moyo huo wa imani ya kutekeleza miradi ya serikali kwa uweledi na kwa uaminifu. Hongera sana Bandiko Construction. Bandiko oye! Alipo mama, Alipo mama, vijana tupo, alipo mama, vijana tupo. Viva vijana, viva!
Viva.
Akizungumza baada ya kukagua mradi huu, viongozi hawa wamezipongeza jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuboresha elimu.
Tumefanikiwa kufika katika mradi huu ambao unatekelezwa kwa fedha za ndani, fedha za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Hakika tumejidhihirisha ya kwamba mama anapiga mwingi, anatekeleza ilani kwa vitendo. Tumeshuhudia shule ya mfano ambayo haijawahi kutokea katika historia ya Tanzania. Ni shule ya wasichana ambayo imejitosheleza, ina mahitaji yote. Tumeshuhudia madarasa 12 yamejengwa na ya kisasa ambayo yako tayari kwa matumizi. Tumeshuhudia maabara 4 za kisasa ambazo zimekamilika na ziko tayari kwa matumizi. Tumeshuhudia hosteli 2 za kisasa zimekamilika na ziko tayari kwa matumizi. Tumeshuhudia nyumba 3 za walimu ambazo zimekamilika na mpaka sasa zipo tayari kwa matumizi.
Kulingana na ujenzi wa maabara hizo, tutapata wasomi ambao wako vizuri katika utendaji, hasa hasa kwenye masuala ya sayansi.
Mimi namshukuru sana Mama Samia kwa kutuletea mradi huu wa shule, kwa kuwaona watoto wa kike. Ili eneo lilikuwa lina changamoto kubwa sana. Sisi huku tumehamia 2002, lakini hichi kipande hapa ulikuwa upiti mchana wala usiku. Hapa kulikuwa kuna watu wanakaba, yale matukio ya ajabu ajabu, watu wakiuliwa huko wanakuja kutupwa hapa. Lakini tunamshukuru sana Mama Samia, Rais wa awamu wa sita, kwa kuleta huu mradi na kwa kusafisha hili eneo.
Tumeona miundombinu ya shule hii kwa kweli iko vizuri, na tunasema kabisa mama, umeupiga mwingi, umeupiga mwingi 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 sana.
Prosesi hii iko katika hatua nzuri. Tunakupongeza sana Mama Samia, tunapongeza baraza lako la utendaji. Salamu hizi zikufikie kutoka St. Joseph Mbezi kwamba tuko pamoja kuitenda kazi, kwani ulipo wewe, sisi vijana tuko nyuma yako.
Naye diwani wa kata ya Kwembe Mheshimiwa Batalinga ya Nicholas ameeleza kwa jinsi gani walivyojipanga katika kuhakikisha mradi huu unakamilika kwa wakati huku ukiwa na mazingira mazuri kwa ajili ya wanafunzi.
Kwa kwenye ile hiyo pesa ambayo tumeitenga kama halmashauri, mojawapo ya kazi za msingi za kufanya ni pamoja na fence. Kwa hiyo ile awamu ya pili ya bilioni 2 itakuwa inakuja tena kwenye upande wa majengo. Lakini sisi kwa upande wa facilities kama hizo pamoja na ukuta, sehemu za kufanya leveling, sehemu za kuona kwamba tunaweza tukakaje uwanja wa mpira wa michezo kwa ajili ya wasichana na vitu vya namna hiyo. Pamoja na njia, kwa sababu kama ukiangalia kama hivi kila jengo sinaona liko peke yake, lakini lazima iwepo utaratibu mzuri wa njia za kutoka hapa kwenda sehemu nyingine.
Nadhani ni maswala kule ya kuna miradi ambayo tulipewa nyuma, yani mbele ya muda, kwa sababu ukiangalia kuna majengo tulipewa mwezi wa 10 ndo tumeanza. Sasa ukiangalia mwezi wa 10 mpaka 12 hatuwezi kuwa tumemaliza lile jengo la bwalo la chakula. Kwa sasa tumeomba extension ya muda ili tuweze kulikamilisha likiwa lina quality nzuri, sawa?